God bless you. This is wonderful. Wonderful day to go and worship the Lord and praise the Lord and seek the face of God. Preparing to go to church. I urge you, wherever you are, this is a very special moment. Even if you don't have needs, hata kama una mahitaji maishani mwako, sio mahitaji yanafanya tutafute Mungu. Tunamtafuta Mungu maana yeye ni Mungu na tunajua hakika hatuwezi bila nguvu zake na bila uwezo wake. Hatutafuti Mungu kwa sababu ya shida, tunamtafuta Mungu kwa sababu yeye ni Mungu. Hatuwezi ishi bila Mungu. Mama moja siku moja alikuja kwangu, msichana wake alikuwa ameapply visa na akakosa kupata visa. Mama akaja akalia sana na akiwa amevunjika moyo akaniambia kitu kimoja ambacho kiligusa moyo wangu na nimekikumbuka, nikasema nitaizungumzia. Akaniambia, wewe hauwezi shindwa kujua vile msichana wangu atapata visa. Na nikamuuliza mama, mimi sijulikani embassy ya hiyo unasema, ilikuwa ni embassy ya nchi moja ya Europe. Nikamwambia sijulikani huko, sijui yeyote, najua tu ule utaratibu wa kuapply visa. Sasa nitaweza kumsaidia msichana wako namna gani? Akalia sana, akasikitika sana, akaniambia haiwezekani, haujui wewe, unajua wewe, ukitaka aende unajua wewe, najua uko na njia, uko na hekima. Nikajaribu kumwambia, akaniambia hapana, ninajua. Baada ya muda kidogo, maybe mwezi mmoja au miezi miwili, akaenda mahali alikuwa ameapply visa, akaambiwa aandikiwe barua fulani ya organization moja. Akaja kwangu akaniambia, sasa niandikie ile barua ambayo nimeambia, najua hii unajua, unaweza na vile utaandika, najua itamsaidia. Baada ya kuandika hiyo barua, ni kweli akaenda akapewa hiyo visa, akapewa hiyo visa ya Germany na ni msichana mdogo alikuwa anaenda tu saa hii ako huko, msichana mdogo tu. Mama akaniambia, si nilikuambia, mimi nilijua ya kwamba wewe huwezi ukakosa njia na uwezo, na hilo jambo likaniguza sana. Nikajua kama mwanadamu anajua, mwanadamu mwingine hawezi akakosa njia. Na je, Mungu? Ni vizuri tuwe na moyo kama huyu yule mama, twende kwa Mungu tumwambie Mungu, ninajua hauwezi, you can never lack a way for me. You never lack a way for salvation. Mungu, najua huwezi kosa njia ya kuniokoa. Najua huwezi kosa njia ya kunitoa kwa madeni. Najua huwezi kosa njia ya kuinua maisha yangu. Najua Mungu, kwa Kikuyu tunasema Ngai ndũngĩnjagĩra njĩra ya kũhonokia, ndũngĩnjagĩra njĩra ya kũndeithũra mbara-inĩ. Mungu huwezi ukakosa njia ya kuniokoa katika vita, hauwezi ukakosa. Wanadamu wanaweza kosa, lakini wewe hauwezi ukakosa njia. Utanitoa kutoka kwa madeni, njia utakayotumia unitoe kwa shida, njia utakayotumia unitoe katika magonjwa. Mungu huwezi ukakosa. Serikali inaweza kosa, marafiki wakose, familia wanaweza kosa, watu wa hekima, wasomi wanaweza kosa, lakini wewe Mungu, you never get short of a way to save me. You can never run out of idea to save me. Akaguza moyo wangu, naye Mungu hawezi akakosa njia ya kutoka, hawezi akakosa njia. God will never lack a way to save us. God will never lack a way to deliver us. God will never lack a way to heal me. God will never lack a way to turn my life around. God will never run short of ideas. God will never run out, I mean, out of ideas. It is not possible that God can get up to a place and say, now, I'm out of ideas, I'm out of strategies, and there is nothing I can do. Men can say there's nothing I can do. God will never say there's nothing I can do. Doctors can throw up their hands and say, we've done our best. God will never say, I've done my best. There's nothing more that I can do. The government can say, we tried. Have you ever gone to maybe kwa hospitali unakuta mtu amekufa, doctors will tell you we tried our best. We tried resuscitation, ile kufufua mtu. We try all means we can. I mean, we consulted all the experts we could consult, but then this was too overwhelming for us. This was too much for us. Let me tell you, God will never say that. God will never say, I tried my best. God will always do the best. In Jesus' name. Mungu hawezi kosa njia ya kukuokoa. Enda kanisani, mlilie Mungu, mwite Mungu.
Enda kanisani, tafuta uso wa Bwana, enda kanisani, inua moyo wako kwa Bwana, mwambie Bwana, huwezi ukakosa njia ya kuniokoa. Najua labda kwa wengine imekosekana, wengine wanasema oh, watoto wangu walikosa njia kutoka hapa. Mungu hawezi akakosa njia, ni wanadamu wanakosa, lakini Mungu hawezi akakosa njia ya kukuokoa. Enda kwa Bwana, enda kwa Mungu, atakuponya siku ya leo. Tafuta uso wa Bwana, hata kama una mahitaji, hata kama una mahitaji, hata kama umejawa na pesa kwa mfuko, enda katafute uso wa Bwana. Let me tell you, God will never lack a way to fight for you. Shalom and see you in the church in Jesus' name.